Upepo wa kisiasa unaendelea kuvuma kwa kasi kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Vyama vya siasa na wanasiasa wenyewe wanapasha misuli kwa ajili ya zoezi hilo muhimu.
Of the main
Chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka kimefanya mkutano wa baraza kuu mapema leo, ambapo pamoja na mambo mengine kimeamua kuwatia adabu wabunge wake wanaodaiwa kukihama chama na kujiunga na chama kipya cha Jubilee. Gavana Alfred Mutua anayefahamika kwa kauli mbiu yake ya maendeleo chapchap pia atafuatiliwa na kamati hiyo ya nidhamu.
Equally, a host of members of county assemblies will also receive their letters to show cause, where they will be expected before this disciplinary committee inaugurated today to respond to the charges that will be leveled against them.
Chama cha Wiper aidha kimegusia kadhia ya ufisadi kikitaka waziri wa afya Cleopa Mailu pamoja na maafisa wengine waandamizi katika wizara ya afya kujiuzulu kufuatia kashfa kubwa ya takriban shilingi bilioni 5 katika wizara ya afya. Huku hayo yakijiri, chama cha ODM kwa upande wake kimeweka paruanja sheria zitakazotumika wakati wa mchujo na ada zitakazotozwa wagombea wa nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao.
It is extended for the public servants, but for the rest, they have to submit their applications between today and 30th of November.
Kwa mujibu wa mkuu wa masuala ya uchaguzi wa chama hicho, mgombea urais atatakiwa kulipa shilingi milioni 1, mgombea wa kiti cha ugavana atatakiwa kutoa shilingi nusu milioni, seneta na mbunge watatakiwa kutoa shilingi 250,000, mwakilishi wa wanawake kwa upande wake atatakiwa kuingia mfukoni na kutoa shilingi 125,000 na mwakilishi wa wodi atakiwa kujipigapiga na kupata angalau shilingi 25,000 ili kupata nafasi ya kugombea wadhifa huo. Yote haya yakiwa ni 9, 10 ni kwamba kiongozi wa chama cha NARC Kenya maarufu kama chama cha Maua, Martha Karua amedokeza kuwa atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari, Karua amesema ameshauriana na wengi kabla ya kufikia uamuzi huo. Hatua hiyo imebadilisha mahesabu ya mbio za ugavana huko Kirinyaga, ambapo sasa waziri huyo wa zamani wa sheria na masuala ya katiba atachuana na Bi Anne Waiguru ambaye ametangaza azma yake ya kutafuta nafasi hiyo. Wengine ni pamoja na gavana wa sasa Joseph Ndathi na mbunge Joseph Gitari. Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.